Sana kujenga mazingira wezeshi ili sekta iweze kuimarika zaidi na itoe manufaa zaidi kwa kila mmoja anayejishughulisha na uchimbaji wa madini, hata biashara ya madini. Niwashukuru tena na tena kwa jinsi mlivyoendelea kutoa michango yenu ya mawazo kwa uwazi kabisa, hususan mlipotamka kero zinazowakuta huko mnakofanya shughuli zenu. Na kwenye mkutano huu naamini utaendelea kubeba changamoto hizo na zifanyiwe kazi, ili mkutano mwingine mje mpeane mrejesho wa utekelezaji wa changamoto hizo. Ahadi yangu kwa niaba ya serikali kwa ujumla kwamba tutaendelea kufanyia kazi haya na kufanya mazingira haya yaweze kuwa wezesho. Ndugu washiriki na wadau wa sekta madini, kama sote tunavyofahamu, uchimbaji madini ni uwekezaji wa muda mrefu, na hivyo uwepo wa maonesho na mkutano wa madini kila mwaka ni fursa muhimu sana katika kuendeleza sekta ya madini nchini. Nafahamu kuwa mkutano huu umetoa fursa kwa wadau mbalimbali wa sekta ya madini wa ndani na nje ya nchi kutambua fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya madini hapa Tanzania, lakini kujua mazingira rafiki ya uwekezaji yaliyowekwa na serikali yetu katika sekta hii. Kubadilishana mawazo ambako mmekufanya kupitia mkutano huu, tunaamini sasa kila mmoja ataondoka hapa na jambo la kwenda kufanya kwenye maeneo yake. Lakini vile vile kupitia mkutano huu mmeweza kujionea bidhaa zile za madini kule, kama ambavyo leo nimepata nafasi ya kwenda kuona uongezaji thamani wa madini yetu, jambo ambalo serikali imepiga kelele kwa muda mrefu kwamba madini haya tuongezee thamani hapa nchini. Nimepita kwenye banda moja nimekuta heleni, pete na mapambo mbalimbali yanayotokana na madini yetu, na uongezaji thamani huo unafanywa hapa nchini. Kwa tumeanza vizuri. Sasa tupanue wigo. Nitoe wito kwa wawekezaji sasa kununua mitambo na kuwezesha na kuweza kuongeza thamani hapa nchini. Hiyo ndio njia pekee itakayoleta thamani madini yetu hapa Tanzania. Kwa na mimi niendelee kupigia debe eneo hili. Tujitokeze wawekezaji wengi pia wa kuongeza thamani. Zamani ilikuwa haiwezekani. Na mimi nimetoa mfano mara nyingi kwenye Tanzanite. Tanzanite iko Tanzania pekee, tena mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro pale Mererani. Lakini Tanzanite ilikuwa inaonekana inazalishwa huko ambako na nyewe mnakujua, na wao ndio walikuwa wanapata oda na kila kitu, na waongeza thamani, walikuwa wanaonekana wao ndio maarufu. Tumetafuta utaratibu, kila anayetaka Tanzanite lazima ajue iko Tanzania. Na tunataka sasa wale walikuwa wanaenda huko waje wapande ndege watue Kia waende Mererani, ndiko ambako Tanzanite ipo. Tunataka kitu hiki nacho kijulikane, Tanzania itangazwe huko, lakini pia nyie mnaoshiriki kwenye uchimbaji, uongezaji thamani, mpate faida za kutosha. Haya ndio malengo ya serikali. Kwa hiyo mjadala wenu naamini utaunga mkono jitihada za serikali hizi za kutoa mianya ya kuongeza thamani ili na nyie mshiriki kila mmoja kwa namna yake